Everything. Nataka kuwapa maana ya kuokoka ndani ya Yesu, na tunapokuwa ndani ya Yesu na uhusiano ya Yesu, mambo yanatendeka kwetu. Kwanza ni kwamba tunapewa nafasi ya kuwa katika falme mbili, falme ya ulimwengu huu na falme ya mbinguni, ukiwa bado uko hapa duniani. You access everything in both worlds. In the world to come that you don't see, and in the world that you see that is physical. When the Lord, tukiwa ndani ya Kristo, imani yetu inafaa iongezeke. Na imani ikiongezeka, matendo yako ya kufanya kazi yanafaa yaongezeke. We are a family. Sisi ni family. We are a family in the name of Jesus. Sisi ni familia moja. Na sasa unapokubali kuwa Mkristo, unafaa uwe na sense ambayo inakufanya kuwa mmoja wetu. Now I want to speak something about God's gifts and man's gifts. God's gifts are gifts that are given to us by the Holy Spirit. Gifts that are divine, gifts that are spiritual. Yaani vipawa vya Mungu kwetu vinaletwa, vinapewa, tunapewa na Roho Mtakatifu, na anatupa bure kwa ajili ya kazi ya kanisa. Si kipawa chako, ni kipawa cha kanisa. Na ndipo unapotumikia Mungu kwa kanisa, usiulize watu wakupe pesa kwa ajili ya kipawa Mungu amekupa. Bwana asifiwe. Na vile nimewaambia, kila mmoja wenu mlipojiunga na Israeli, mlipojiunga na kanisa lolote, kila mmoja wenu siku ulijiunga ulipewa kipawa chako. Na siku ya leo kama watu wa Nairobi tunataka kuchimbua saa hii ili uweze kuelewa kipawa chako, kipawa chako siku ya leo uweze kuanza kukitumikia, kwa sababu kama hujakitumikia kwa miaka mingi na kwa muda mrefu, shetani ukipewa kipawa na Roho Mtakatifu, hicho kipawa shetani anakiangalia vizuri sana na anatafuta mbinu ya kukunyang'anya. Kwa hivyo wale ambao mmekuwa kanisani na hamtumii vipawa vyenu, vilienda kitambo sana, vilienda kitambo sana. Na pia ukitumia kipawa cha Roho Mtakatifu njia mbaya, ndio unaona vijana ambao tumefukuza kwa kanisa waende, wanakuja kupiga ngoma. Kama hatutaki, wanatupigia ngoma ya nini? Hatutaki ngoma yao. Wacha. Bwana asifiwe. Mtu anakuja na ngoma anatupigia, anafikisha hapa, alafu yeye anataka na kwenda. Anapigia watu hataki. Sasa mbona tucheze ngoma? Ndio unaona wanatumia vipawa vyao kwa njia ambayo wanafikiria wakifanya hivyo tuwabembeleze. We are not. Hatutawabembeleza, mwambie tumewakataa. We karani, mimi natoa ngoma moja ya kanisa. Wewe utatoa ngapi? Toa mbili, tatu. Wewe unatoa ngoma ngapi? Moja, zimefika nne. Wewe unatoa ngoma ngapi? Wewe unatoa kengele au ngoma? Eh? Ngoma ama kengele? Moja, mbili. Wewe ni ngapi? Moja. Ngoma mbili, wewe ngoma moja, sio? Ngoja vile tumefika tatu. Wewe ni mbili, tumefika tano. Mimi hapa ngoma sita. Tunawaletea next month. Bwana asifiwe. Hizo sasa zitakuwa ngoma za kaunti. Hizo zenu mkae nazo. Kaeni na ngoma zenu. Pana kuja nazo hapa. Pigia kwako. Tunataka kununua ngoma za kanisa. Na nyinyi nimewaachia vile Roho atasema na nyinyi. Utakuja when we come, no, na hapa one month. Next month nitakuwa kule Nyakach. Sitakuja kwa fungu la kumi, so I'll give you off. Nitakuja mwezi wa 9.
Mwezi wa 9, watu ambao mmejitokeza kununua ngoma za kaunti, kengele za kaunti, piano za kaunti, gitaa za kaunti. Mimi najua kucheza bass. Tunaweza kununua kwaya hapa, hata mimi niwachezee bass, mtashangaa. Bwana asifiwe. So wacha niwape one month, this month and the next month. Mwezi wa 9, ile fungu ya mwezi wa 9, vipawa vyote tutanunulia kaunti ngoma, kengele, piano, chochote kile Mungu atakupa. Na maombi ya leo itafungua baraka zako na talanta yako upya. Maombi na leo. That's why I'm prepared today. Tunaenda, we are going to align our gifts with the gifts of the Holy Spirit, with God, so that He renews again once more our fire. Because why nimevunja kanisa la Nairobi? Ninataka kuanza afresh, a new beginning spiritually. Na I have a reason why. Kwa sababu sitaki vitu ambavyo vinajisi kanisa la Nairobi, vitu ambavyo vimeletwa kanisa la Nairobi kuharibika. Sasa hivyo nimeviondolea vyote, tunaanza Nairobi County upya. Amen. That's why sasa tarehe ile tunakuja mwezi wa 9, it will be my first service na nyinyi na mpo off. Hiyo ingine mkutane kwa sub county, mkutane kwa assembly, mkiomba kwa mambo ambayo Mungu anakufanyisha. Mwezi wa 9 muje kwa fujo. Hata mwambie marafiki wafanye nini? Waje. Na wale ambao wametoka hapa leo hatuwataki. Waende makanisa mengine zao. Hatutaki hizo ngoma. Na kama ngoma yako ni yako. We want to start new beginning in Nairobi. A new beginning, spiritual beginning. God knows me better than you know me. So I don't care what you are thinking about me. I care what God is thinking about me. Mnajua umri wangu sibabaiki. Hata ukinicheka sibabaiki. Ukinicheka mimi nafikiri unacheka wewe mwenyewe. It doesn't matter. Hata wewe Miriam ukicheka mimi nafikiri unachekea, sio mimi. When you smile, smiling for me, you're smiling for yourself. But maybe me be infected somehow na nicheke. Now, God's gifts, they are free, free, completely free. Hata nyinyi hamkwenda shule, hamuelewi neno free. Si free nikichanganya na Kiswahili sinaingia tu. Free ni bure, sio? Kwa lugha ya kawaida free ni tofauti. Ukienda kwa lugha ya driving, ukiambia mtu endesha gari free gear, tena ni mambo mengine. Wacha ni hapa chini. Msiangalie viatu vyangu. Mama mnakuwa mnangoja kujua amevaa viatu imeraruka. Light haiko huko. Sasa nimeamua nije huko. Nataka niende na nyinyi very fast. Niko na 10 points. Service ya leo ilikuwa tu kuwa fupi tu. Lakini jamaa wengine wanajiona ati tunaweza kukaa bila hao. Hatuwezi kukaa bila hao. Ndio tumwambie waende. Sasa najua mtakuwa wakubwa miaka ijayo. Nyinyi ndio mtakuwa mnaongoza Israeli. Imagine. Unajua sisi tutakufa. Na mtakuwa mnaambia watu, hey, sisi bishop alikuwa anakuja karibu na sisi, anatuhubiria. Kwa sababu safari yetu mahali tuko na mahali tunaenda ni karibu sana. If you don't know. Yani, there is a small distance where we are.
Where we are going for eternity. Hatapatikana duniani tena. But the distance is very short. Huwezi kujua ni kesho, ni dakika ijayo, ni wiki ijayo, ni mwezi ujao, huwezi kujua. That's why nataka we get back what belongs to us today. When you are there, kitu gani baya na hii mashini yako? Utawacha bwana. Eh? God's gifts are divine. God's gifts are spiritual. When we deal na baraka za Mungu, the source of God's Spirit is the Holy Spirit. Why are we given gifts? We are given gifts to strengthen the church and to strengthen others in the church. And others in the church, we all make the body of Jesus Christ. So, talanta ambayo uko nayo, kama ulikuwa unauza, nataka useme ulifanya makosa na siku ya leo Mungu akufungulie talanta, usiuze.
Usiwahi kuuza talanta ambayo Mungu amekupa. Hao wengi wanaogopa. Pepo inaweza. Pepo kanajua kwamba pepo inajua tu, lakini utajaribu kutangaza. Mnafikiria pepo litakubali ati upate hii mafunzo hivyo tu? It's at a cost. Unaona hata vile cost is becoming. It is very costly for you to receive what I'm giving you. When you have a talent, when you have God's spirit, when you have the gift, it is meant to serve others. Also, it is meant to spread the gospel. And thirdly, it is meant to bring glory to God. Hii mwalimu, kwa sababu utaenda mahali ambapo sipo na utaambiwa ufundishe, na wewe kuna jinsi tu tutakupa hii, you can change it vile unataka. Unaambia I want us to talk about the benefits of believers in church. Niwaambie kwamba every believer, God has given you an opportunity to serve Him. And as the body of Christ, every ligament on your body has a purpose. Kwa sababu nasema katika kitabu ya kwamba mwili wa Kristo kuna viungo katika viungo vya Kristo na kila kiungo kina kazi. Kwa hivyo mtu akikwambia ati wewe huna maana hapa, anakudanganya. Anakudanganya, uko na maana hapa. Mungu hawezi kuleta hapa bila wewe kuwa na maana. Bwana asifiwe. Na kila kipawa cha mtu ni muhimu, hata hawa watoto vipawa vyao ni muhimu. Kila mtu kipawa chake ni muhimu, na kuna wale ambao wanakuza vipawa vya wengine, na kuna pia wale ndani ya kanisa ambao wanaharibu vipawa vya watu wengine. So you need to identify ni nani yumo ndani ya kanisa kwa ajili yake binafsi na nani yumo ndani ya kanisa kwa ajili ya Mungu. Tuko hapa watu wawili tumekuja tofauti. Mwingine amekuja kwa ajili Mungu amewaita, na mwingine amekuja kwa ajili tumbo zao, kumwambia ukienda kwa kanisa utapata kitu. Amen. Amen. So I'm trying to identify vipawa ambavyo Mungu ametupa na vipawa ambavyo binadamu anatupa. Binadamu pia anaweza kufundisha kufanya kazi ile yeye amesomea, lakini talanta, but it's a resource from human beings, not from God. So, but we can also use natural resources to serve God. But more important today ni hamu yangu Mungu afungue milango na masikio yenu, kila mtu aelewe talanta ile alipoingia hivi, Roho Mtakatifu akamwekea rubber stamp. Hiyo
Sana kuelewa talanta ulipokuja, talanta Mungu alikupa kwa Israeli. Hiyo ndio shetani huwa anafunga mara moja, huwezi kujua. Na leo by the end of this lesson utaifanya kwa ramani na utaipata. Tunapoangalia katika James 1 verse 17, Yakobo 1 verse 17. Nani anaweza kunisomea vizuri kabisa? Tuangalie Yakobo ambaye ni ndugu ya Yesu. Yakobo, mama, kama unataka kwenda unabeba mkono juu, maana toka tu kama unaenda tu. Hapa ni class. Unipe heshima yangu kama mwalimu. Beba mkono juu. Unataka kwenda basi enda. Bwana asifiwe. Imagine nilikuja jana, nilifikiria mtakuwa hapa saa 4 niwafundishe the whole day. Na bado mmekuja saa 8, tunapiga simu hamjafika. Mwezi wa 9 by 10 tukubaliane, afadhali hata that Sunday mtoke tu mkuje tu tuanze. If I can have 6 hours then mtatoka hapa mko graduates. Amen. Kwa sababu mmepiga ngoma, mmepiga ngoma, mmepiga ngoma, mwafunzo mnanipa less than 2 hours. Kwa sababu naelewa kuna wengine wenu mliwacha masomo kitambo. Siwezi kuwapeleka mbio mbio mpaka nikimbishe polepole, kwa sababu pia hawa watoto ni lazima wa benefit. Wewe, I will need 6 hours unipe ndio sasa niendelee vizuri. Nani amepata?
Basi tutasoma katika kitabu cha Yakobo 1:17. Neno la Bwana linasema hivi: kila kitolewacho kilicho chema na kilicho kamili kutoka juu, na hushuka kutoka kwa Baba wa mianga, ambaye kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka.
Amen. Kile ambacho in English every good gift and every perfect gift is from above, coming down from the Father of lights. All of you, all of us, me included, kila mmoja wetu ambaye ameingia na anaishi duniani ana connection na Mungu. Nafaa uelewe hivyo, you have connected na Mungu, na Mungu alipopanga kuja hapa, alikutayarisha na akapanga kalenda yako iko sawa kabisa, akakupangia kila kitu cha kufanyika kila siku na akakupangia vile utaishi. Lakini kama huwezi kuelewa, utaishi maisha ya mtu mwingine ambaye anajifanya Mungu kwako na kumbe ni pepo. So I want you to recognize your position kama mtumishi wa Mungu, mtume wa Mungu duniani, so that wakati utawacha dunia hii, utawacha a mark on this planet. So Yakobo inatuonyesha kwamba vipawa vyote vizuri vinatoka kwa nani? Vipawa vya binadamu ni personal, ni talents za kawaida ambazo tuko nazo. We call them innate abilities. Sema innate abilities. Innate abilities ni zile genes ambazo kwa familia yenu mumelelewa na kuna mambo ambayo yanapatikana katika ukoo wenu. Kuna innate ability ambazo watu wengine hawawezi kuyaiga na kufanya, na kuna natural talents ambazo zinakuja tu kwa sababu ya environment au kwa sababu ya genes pia au kwa sababu ya mafunzo ambayo mwalimu anakufundisha na unazoea, unaanza kuwa hivyo. Lakini haya ambayo yanatokana na binadamu ni binadamu anakufundisha.
Na yale ambayo yanatokana na Mungu ni Mungu anakufundisha, Roho Mtakatifu anakufundisha. Lakini kuna wale ambao pia wako na vipawa hivyo ndani ya kanisa, unaegemea na hao, na hao sasa wanapokufundisha unajazwa na kipawa cha Roho Mtakatifu. Unapoleta tu wimbo kanisani, unashika kila mtu. Bwana asifiwe. Unapopiga ngoma watu hawataki kuacha. Unapoanza kufundisha, Mungu anatumikia watu ambao wanakusikiza na wewe mwenyewe kuleta furaha na upendo na imani yao inaongezeka. Kitu chochote unafanya kanisani ambacho kinainua watu kutoka mahali walikuwa kwenda juu, ujue hicho kitu ni kitu ambacho Mungu alikupa ukikuze. Tafuta wale ambao wana kitu kama wewe wakukuze, ili uweze kumtumikia Mungu. Na unaposimama kwa madhabahu au kanisani, unapozungumza lile jambo unazungumza, Mungu anaweka mafuta ndani na jambo hilo linasaidia kanisa, si wewe. Wewe uko hapa kama chombo cha Kristo kwa kanisa. Mahali umeketi hapo ni muhimu sana. Kristo anaelewa, anajua. Na leo amenipa fungu hili ambalo huwezi kulipata mahali popote. Viongozi wengine hawezi kupa kwa sababu hawataki kupata kipawa chako, hawapati ugundue, hawataki ugundue kupitia Yakobo 1:17 ya kwamba kipawa cha mbinguni hawana mamlaka ya kukiharibu, lakini hawatakupa nafasi kanisani, na wakati ukitumia kanisani kinapotea, kwa sababu ukitumia. Hata wewe unaweza kuwa umenunua bidhaa kwa nyumba, kama utumii, ukumbuki mahali umeweka, kwa hivyo kinapotea, sio? Lakini ukitafuta saa zingine utakipata, na usipokuwa mwangalifu unaweza pia ukikosa. Kwa hiyo mko na vipawa na shetani anataka kuwanyang'anya kwa sababu anaona wivu na wewe. So kipawa cha binadamu, talanta za binadamu ni zile tunafundishwa na wanadamu. Na ukiwa na talanta na usipo practice, usipoitumia talanta yako, lazima itapungua ama itapotea. Kwa siku ya leo, we call today siku ambayo tunataka kuitisha kiroho ya kwamba hata kama mtu alikuwa amechukua, amezima, amepoteza talanta yako, tutaitisha kiroho na itarudi. Amen. Tutaitisha kiroho na itafanya nini? Siku ya leo. Na ndipo labda Mungu alifanya miujiza wale ngoma waende, kwa sababu labda wangekuwa na wapate hizo talanta, wangetumia ngoma zao vibaya. Kwa hivyo sisi hatutaki ngoma zao, tunaenda kuwa na zetu. Sasa waambie wapige wakiwa kwao, kila mtu ajipigie ngoma yake kwa hatuna haja nazo. Tutakuja na vyombo vipya hapa tarehe ambayo tuko kwa baraka kwa mkutano wa Novemba wa Septemba. Tutakuja na vifaa vyetu, we shall dedicate them before the Lord, na hiyo ibada mtaona. And this is not how I'm just praying that day mtakuwa wazima, Mungu atupe uzima na tuone what is going to happen. And I continue praying for you so that talanta zenu wakati zitakuwa zimeibuka siku hiyo, leo itakuwa moto. Na usiangalie watu wangapi wamekuja hapa, angalie wewe ndio umekuja. Wewe ndio Mungu anafanya nini? Anataka. Lakini mtaalika wageni. Alika wageni wakati mwingine mapema, mwambie tunaenda na wewe kwa ibada hiyo. I'm just praying that the Lord will open up things that you have never seen. So talanta za binadamu zinaonekana kwa materials. Mtu anaweza kutengeneza chombo akigusa inakuwa sawa, akitengeneza kitu fulani inakuwa sawa. Resources zao ni materials.
Mungu amekupa talanta. Talanta, ukigusa jambo gari ya mtu inakuwa sawa. Ukitengeneza kanzo ya mtu inakuwa sawa. Mungu anakupa kupitia kwa wengine, kwa sababu vipawa vya watu wengine pia vinaweza kuja kwako. Ukikaa na mchawi utakuwa mchawi, lakini utakuwa mchawi mzuri kama atakufundisha vile anafanya, analoga watu ama vile anaganga watu. Sasa nikija kwa jambo lingine pia, personal gifts. The purpose often to seek favor, influence or promotion in secular society. Tuangalie Methali 18 verse 16, then nataka kuwapa points tuende nyumbani. Proverbs chapter 18 verse 16. A gift. There are two definitions of gift. A gift can be talanta. A gift can also be something you give someone. It's a material thing. Amen. Mnaelewa? Gift ya Mungu ni talanta na gift ya binadamu ni kuzawadisha kitu ambacho unaona. Read for us.
Basi nitasoma katika Kiswahili Methali 18 mstari wa 16. Neno nasema hivi: zawadi humfungulia njia mtoaji, nayo humleta mbele ya wakuu.
Amen. Imesema zawadi hufungulia mtu nini? Njia. Na inaleta wengine kwa wakuu. Ukipeana zawadi kwa mtu, hiyo zawadi inakupeleka karibu na wakubwa. Biblia nimesema, sio mimi. Sasa wewe utoa zawadi, unataka kuwa karibu na wakubwa. Utapata nafasi. Rudia tena bwana, soma saba tena. Inasema inatupeleka mbele, mbali au karibu.
Biblia inasema hivi, Methali 18 mstari mdogo 16, neno nasema hivi: zawadi humfungulia njia mtoaji, nayo humleta mbele ya wakuu.
Zawadi inafungulia mtoaji nini? Na baada ya kufungua njia inampeleka wapi? Karibu karibu na kubwa. Vijana au watoto wanajibu vizuri sana. Kama wewe hutaki kutoa zawadi, njia zako zitafunguka namna gani? Nyinyi ambao tukija hapa hata hamtaki kutuletea zawadi. Zawadi si vitu kubwa, ni kitu kidogo. Hiyo vitu vinafungua njia zako. So please, mzoee na mjifunze kusaidia watoto wenu kutoa zawadi. Hizo zawadi zinafungua njia, na sasa hizo njia zina kubwa karibu na nyinyi. Hiyo ni mstari wa Biblia, ama mnafikiria sio wa Biblia? Ukitoa zawadi inakufungulia njia. Sema, nikitoa zawadi itanifungulia njia, tena itaniweka karibu na wakubwa. Hiyo ni Biblia ama mstari wangu. So kuna zawadi aina mbili, kuna zawadi aina mbili. Kuna zawadi zinatoka kwa Mungu na zawadi zinatoka kwa binadamu. Sasa zawadi, ujue kazi ya zawadi ni kukufungulia njia, na kama ni zawadi, njia zako zitafunguka kweli? Sasa umejua sababu gani? Unasema kila wakati, oh, aonge aonge, sina sina sina, hakuna hakuna njia, hakuna hakuna njia. Ukiona zawadi njia inafunguka, ukikosa njia ifunge. Ah, sijasema hivyo, nimesema kweli? Si Biblia inasema hivyo? Sasa kama una zawadi hakuna njia, njia zako zimefungwa.
Tomorrow do the most different thing. Nunua tu zawadi na mpelekee, hata kama ni machungwa, vitu tu ndogo, hata shati nini. Pelekee tu your supervisors au wakubwa wenu, waambie tu leo ilikuwa siku ya kaunti yetu ya Nairobi kuzawadisha, kwa sababu hamjamaliza pesa, si mlipata mshahara ya jana. Fanya tu kitu kidogo cha 200 shillings tu ama 5. Just tomorrow I want you, nataka mtest wakubwa wenu kesho, muwanunulie zawadi tu, zawadi tu, ile roho yako itakwambia. Then give them the first thing in the morning. Na leo usiku waambie nimefundishwa kitu na nitakufanyia kesho, alafu wapeleke, muone kama wengine hamtapata promotion soon, muone kama wengine hamtapata maloans soon, muone wengine kama hamtaponywa kwa magonjwa yenu. Labda ni mkubwa yako ndiye amekuloga, usipate promotion kwa sababu anachukua kazi yake, alikuendea kwa mganga. Ama mjui wakubwa pia wanaloganga wadogo, akaenda kuambia mganga, toa hiyo, toa hiyo, jamaa yule amekuwa mzuri, ameletea zawadi. Unajua zawadi yako itafungua njia, zawadi yako itafungua hata kama laana zilikuwa zimekufuata, kesho Waisraeli wote Nairobi mtakuwa laana zimeenda. Tupigeni makofi. Na kama ni wazazi wako wanunulie zawadi, kama wako mbali tumia yeye 1000, ambie tu hiyo, moyo wangu tu umefunguka, nikutumie. Ni muhimu. There are 10 points. Romans chapter 12 na 1 Corinthians chapter 12. Nataka muende kusoma, nitakuja kurudia wakati nitakuwa hapa September. Romans 12, the whole chapter, na 1 Corinthians chapter 12. It will help us to understand our natural gifts, our natural talents, and the greater purposes for gifts. Amen. Nimewapa kitabu gani? Yeah, groups. Viongozi katika assemblies, you can take the Bible studies on Romans 12 na 1 Corinthians chapter 12. Alafu wakati tunakuja nitaenda through ili tuone tunafika wapi. Na vipawa vile ambavyo nataka mkumbuke kabisa, zawadi mpeane kabisa mwezi huu na mwezi ujao, na mtaona asante zile mtapokea, na hizo asante vile zitafungua milango ambayo imefunga njia zenu. Number one, vipawa vya Roho Mtakatifu kutoka kwa Mungu. Kwa Kiingereza, spiritual gifts come from God. Every good gift originates with Him, and the spiritual gifts are no exception. Hiyo point number one, ya kwamba vipawa vya Roho Mtakatifu vinatoka kwa Mungu, na kila kipawa kizuri ambacho uko nacho kimetoka kwa Mungu Baba. Number two, every believer receives at least one gift. No follower of Christ is left out. You have been given what you need. Yaani number two, hakuna mshiriki yeyote wa Kristo ambaye hakosi zawadi, hakosi kipawa. That one you know it. Number three, gifts are given for others. It is not for yourself. Hujinunulii zawadi yako, unanunua zawadi kwa ajili ya mtu mwingine, si yako. Mbona? Sababu ni hii, unajenga kanisa la Kristo. Na tarehe ile mwezi wa 11 itakuwa tarehe ngapi? Fungu la 10. Wale watapanga mwezi ujao, mtatumia tu transport. Msikose ati oh, Bishop anasema kuja transport yangu nimetumia tu. Nitatumia tu. Itakuwa kwa Ibada kule Nyakati. Tutakuwa kwa Amos. Amos, nimechukua siku yenu. Akitaka nilikuwa Jumamosi, akasema nipe Jumapili. Nikamwambia nipe siku yangu ya kuombea watu na ninafundisha, akasema leta hiyo siku kwa Amos. Ni mtu wa siri, lakini anaomba sana. Nikasema wacha niende kusikia ni nini inaendelea. Sasa takuwa Nyakati kwa Amos. Wale mtakuwa nafasi mkuje, wala mtakuwa nafasi muendelee na mafunzo yako, lakini sisi tutakuja siku ile. Your best friend hapa mnunulie zawadi, itakuwa siku ya zawadi. Hata kama hajui, atajua siku hiyo. Usimwambie nikununulie nini, wewe nunua tu, si kitu kubwa. Hata kama una pesa nunua peremende. Si niliwapa sisi peremende, si mlikula? Sasa mlikuwa mnafikiri mimi nifanye mjinga? Si mlikula peremende zangu juzi? Na si mlisikia raha? Asante. Ama kusikia raha peremende zangu? Zilikuwa ndogo lakini zilifanya kitu, sio? Mlienda nyumbani kusema Bishop leo alitupa peremende. And I know spiritually mlibarikiwa. Amen. So I will show you an example of giving some people gifts. Si lazima iwe kitu kubwa, lakini inafanya mambo ya ajabu kwa maisha yao. Number four. Number three. Gifts are given for others. Number four. Love is the context for every gift. Without love, even the most impressive gifts are meaningless. Unapopeana zawadi, inafaa mazingira yake ni ya upendo. Hata ukipeana zawadi bila upendo, zawadi hiyo inakuwa useless, meaningless. Number five, you have to use you have been given. Identifying your gifts is step one, and putting them to work is the whole point. Sasa mwende kutafuta vipawa vyenu ambayo naombea leo. Kujua kipawa chako ni jambo lingine, na kuweka kipawa chako kwa kazi ambayo inahitajika ni ndio main point. Kujua na kipawa chako na hukitumii si hoja. Ujue kipawa chako na utumie kipawa chako. Amen. Number six. Love your faith because God designed to live out your faith with purpose, not guesswork. Kindly uncover your gift and actually use them. Mungu akupa kipawa ukitumie kama uzembe. No. Usiguess. Don't guess. When we come back September, start to guess because nitakwambia vipawa vyenu nyote. Don't guess. Nataka uende kutafuta kipawa chako kabisa ni nini, na kuanzia leo Roho atawafundisha. Na siku hiyo sitaki mtu akuguess ati labda ni mwimbaji au labda ni kupiga kengele. Ah, ah. Na kama wewe ni mtu wa kupiga tarumbeta ama mang'ala au nini yoyote, kuja nayo kama mtu usiogope. So sitaki guesswork. Nataka watu ambao wanamjua Mungu na wale wanajua what they are doing in the church. Sitaki people ambao hawajui wanakuja kufanya nini hapa. Nataka watu ambao watajua. Hata tukipata tu watu 50, the whole of Nairobi County, I'll be very happy. We will do what God wants. Na tutasimamisha. I'm preparing kwa sababu tunaenda kujenga kanisa la kifahari hapa. Na nataka kila mtu wakati naanza kujenga tuwe tunazungumza lugha moja. Kwa sababu Ayubu anasema ni Ayubu ni Amos. Ni Amos sio? 3:3. Utatembea na mtu namna gani kabla hujajua? Wakati huo Septemba ndio tutazindua kazi ya ujenzi wa kanisa la Nairobi. Amen. Na ndio sasa nataka naanzisha upya, tuanze upya, msingi mpya wa watu ambao wanajua talanta zao ni zipi. Tunapowakati nakuja kwa kanisa, tutapata kila mmoja Kufanya kazi kanisani. Number 6. Nimemaliza number 6 sio?
Number 7.
Number 7.
Yes.
Spiritual gifts are supernatural abilities provided by the Holy Spirit. Spiritual gifts are not the same as natural talents or personality traits. They are rooted in the power of the Spirit and given specifically for kingdom work. Spiritual gifts are for kingdom work. Tuseme kingdom work. Kingdom work. Mama, kwa kusoma, mseme kingdom work. Spiritual gifts are for the kingdom work. Kazi ya Mungu. Number 8. Scriptures indicate that every believer receives at least one gift. No one is left out. God has given you something specific to contribute to His church and His mission in the world. Mungu amekupa ili ucontribute that He has given you to His church and His mission. Number 9, spiritual gifts are not given for our own benefits. While using them produces really joy, the primary reason provides these gifts are not are to build up His church and help spread the gospel. Serving God well is what these gifts are designed to fuel. Umepewa talanta hiyo kwa ajili ya kumtumikia Mungu, na Mungu anataka umtumikie kwa njia ambayo utapata baraka zake. So therefore, they are not given for all will. They are not given for our own benefits. Talanta yote Mungu amekupa ni ya kanisa, si yako. Amen. Number 10, love is the atmosphere in which spiritual gifts operate. Teaching, when driven by pride or the desire to impress, becomes noise. The same gifts offered in genuine love for the people being taught becomes something that actually changes lives. Gift yako ni ya kubadilisha maisha. Same gift ukitumia mahali pengine inaleta madhara, na ukitumia kwa watu wa Mungu inaleta baraka. Number 11, the connection between faith, hope, and love is central to everything Scripture says about how believers are supposed to function together. Gift yako hata iwe aina gani itapata nafasi katika kanisa la Nairobi County. Bwana asifiwe. Hata iwe ni zawadi, hata iwe ni talanta ya aina gani, ukiileta hapa itapata nafasi ya kukuza kwa Nairobi County. Kwa hiyo usiogope. Na usiseme yangu hii it is extraordinary. Hiyo talanta yako itapata nafasi. Number 12, love is not optional in the exercise of spiritual gift. It is the whole point. All spiritual gifts originate from God. The Spirit has always been at work. Sasa namaliza. Na notes tena zijaisha kwa sababu mnataka kwenda nyumbani. Ona. Nabaki na page 1, 1, 2, 2 pages ambazo sitamaliza because tumeingia late. You know, the Spirit of God has been working. Can you finish? Na hiyo, then we close. The Lord said to Moses, see, I have called by name. Nataka usome, nipe nisome vile nataka. Nataka muone vile Mungu anajua majina yako. 31, Exodus 31 verse 6. Yeah. Imagine God knows your name. Nataka nisome vile Mungu anamwambia Musa ati fulani nilimchagua aje karibu na wewe kwa ajili. Sasa nataka ujue kumbe wewe Mungu alichagua kwa jina lako kufanya na mimi kazi kwa kaunti hii. Nafaa uelewe. Mimi ndio nitasoma, si wewe. Wacha mimi mwenyewe nisome. Nataka uelewe ile Mungu alimwambia Musa. Ati fulani Nilimchagua fulani, nilimchagua. Sasa nataka wakati ninasoma wewe ujiweke hapo. 31 verse 6. Acha nisome 31 verse 6 ikiendelea. Utashangaa kumbe Mungu anawajua. Tena nimemteua Oholiabu mwana wa Ahisamaki. Lakini ni kifupi, wacha nisome tu chote ndio muelewe tata. Mnaweza kunipa, give me my Bible. Alafu nifungulie hapo Exodus, hiyo Bible yangu kubwa. Na hiki si chombo changu. Hii ni yake na imagine inanishinda. Nifungulie Exodus 31. Hata Bible mingine imenishinda kusoma. Imagine. Wacha nisome yangu. Sio kwamba nimeona na Mungu, lakini 31. Yake hata singeenda mahali. Kila mtu anajua jina lake, sio? Sasa nisikize ujumbe, unataka kusoma Exodus 31 yote, alafu wewe mahali majina yanatajwa uweke jina lako hapo. Nisome Kiswahili ama Kiingereza? Mstari wa kwanza. Ndipo Bwana akamwambia Musa, tazama, nimemchagua Bezaleli mwana wa Uri, mwana wa Huri wa kabila ya Yuda. Yaani sasa mimi nataka kuwa Musa na naambiwa wewe. Umenielewa? Sasa haya majina ninaposema wewe uchukue kwamba umetumwa kufanya na mimi kazi hapa. Mwana wa Roho, umesikia? Ndipo Bwana akamwambia Musa, tazama nimemchagua Bezaleli. Sasa mimi naambiwa. Sasa weke jina lako hapo, sio? Tazama nimemchagua nani? Weke jina lako. Tazama nimemchagua nani? Good. Umeweka jina lako? Hapa inasema mwana wa Uri. Wewe useme mwana wa baba yako, jina lako. Ujue tunafanya agano. Kama hutaki usiseme. Tunaanza kanisa mpya. Wamama mnasikia? Tunafanya agano. Sikia jina la huyo, unaweka lako, kwa sababu Mungu na jinsi unataka kukomboa baraka zako na talanta yako. Kama huko hapa hutakomboa. Sasa Musa anaambiwa. Sasa Mweresa anaambiwa. Ndipo Bwana akamwambia Mweresa, jina lako. Tazama nimemchagua, weka jina lako, mwana wa Aroni. Mwana wa nani? Good. Mwana wa Huri. Babu yake anaitwa Obino. Sasa ninaposema mwana fulani mwana fulani, utataja mpaka babu yako. Mniangalie, mnafikiri nacheza. Nataka kupeana knockout kwa Satan today. Alikuwa anafikiria anakujua, lakini leo tunamweka upside down. Amen. Sasa itakuwa mwana, uweke jina lako, mwana wa, uweke jina la babu yako. Kama una babu, weke jina yako. We want to identify yourself. Okay. Ndipo Bwana akamwambia Mweresa, tazama nimemchagua, weka jina lako, mwana wa nani? Naye ni mwana wa nani? Wa kabila. Weka kabila lako, kabila lako. Good. Umeweka kabila lako. Tunapiga shetani changa. Nyinyi nyote hawezi kuweza. Good, umeweka kabila. Nami nimemjaza Roho wa Mungu. Sema nimejaza Roho wa Mungu. Kwa sababu Mungu ananiambia nyinyi mmejazwa Roho wa Mungu, nyinyi nyote.
Hamwezi kuwa hapa kama hamjajazwa. Mungu amewajaza Roho wa Mungu na amewaleta. Naendelea. Pamoja na ustadi, uwezo na ujuzi katika aina zote za ufundi, ili kubuni michoro ya aina zote, ili kubuni michoro ya kupendeza katika ufundi wa dhahabu, fedha na shaba, kuchonga vito na kuvitia mahali, kufanya ufundi wa mbao kwa mbao, na kujishughulisha na aina zote za ufundi. Tena nimemteua Oholiabu mwana wa Ahisamaki wa kabila la Dani ili kumsaidia. Basi nataka kurudi hapo na wewe useme, weka tu jina lako. Sasa sijui nitatangaza kutokea wapi. Tena nimemteua, sema jina lako, mwana wa nani? Wa kabila la, ili kumsaidia, ili msaidie. Pia mafundi wote nimewapa ustadi wa kutengeneza kila kitu nilicho kuamuru wewe. Unajua mimi nimeshaamrishwa, lakini sasa Mungu anasema ndani yenu amewatayarisha wale mafundi watafanya hiyo kazi. Namba 7, hema la kukutania, sanduku la ushuhuda pamoja na kiti cha rehema juu yake, pia na vifaa vyote vya kwenye hema, meza na vifaa vyake, kinara cha taa cha dhahabu safi na vifaa vyake vyote, madhabahu ya kufukizia uvumba, madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa na vyombo vyake vyote, sinia na kinara chake. Karibu nimalize. Pamoja na mavazi matakatifu yaliyofumwa ya kuhani Haruni, na mavazi kwa ajili ya wanawe wakati wanahudumu katika kazi za ukuhani, pia mafuta ya upako na uvumba wenye harufu nzuri kwa ajili ya mahali patakatifu. Watalitengeneza sawasawa kama vile nilivyokuagiza wewe. Kisha Bwana akamwambia Musa, waambie Waisraeli, ninyi ni lazima muzishike sabato zangu. Hii itakuwa ni ishara kati yangu na ninyi kwa ajili ya vizazi vijavyo, ili mpate kujua kwamba mimi ndimi Bwana niwafanyaye ninyi watakatifu. Mtaishika sabato kwa sababu ni takatifu kwenu. Yeyote atakayeinajisi lazima auawe. Mimi naomba Mungu rehema, msikufe tena kwa mamlaka hayo. Yeyote atakayefanya kazi siku hiyo lazima akafie mbali na watu wake. Wale ambao wanatoka hapa waenda na laana hizo, sio sisi. Kama mtoto yako yuko hapo, waone vile utamsaidia. Mimi nimeshatoa decree na hapo, waende nazo, sio sisi. Amen. Walifanyia dhihaka Mungu wa Israeli, sio mimi, si wewe. Walifanyia dhihaka Mungu wa Israeli. Namaliza. Kwa sababu yeyote afanyaye kazi yeyote siku ya Sabato ni lazima auawe. Nimesema Mungu toa rehema kwa wana wa Nairobi County. Waisraeli wataishika Sabato kuiadhimisha kwa vizazi vijavyo kuwa agano la milele. Itakuwa ishara kati yako na Waisraeli milele, kwa kuwa kwa muda wa siku 6 Bwana aliumba mbingu na dunia, na siku ya saba akaacha kufanya kazi akapumzika. Bwana alipomaliza kusema na Musa juu ya mlima Sinai, Mungu akampa vile vibao viwili vya ushuhuda, vibao vya mawe vilivyoandikwa kwa kidole cha Mungu. Amen. What I was trying to tell you is that one single thing. Vipawa vyote vinatoka kwa Mungu na Mungu.
Sasa ameshawapa nafasi. Nataka msimame, kila mtu jiweke mbele ya Mungu kutoka kwa maneno ambayo yamekufunga, ubarikiwe. Yale ambayo yamekufunga, talanta yako iweze kupata. O Jehova, naondoa uchafu ndani ya kwao, nakataa kwa jina la Yesu, iweze kuondolewa. Talanta ambayo watu wako wamepoteza, jina la Yesu nakataa mapepo ambayo inafunga watu wako. Baba, nakataa, Mungu nakataa kwa jina la Yesu na achilie. Wale ni wetu waliofanya kazi, wale ni wetu wamefaidika, wale ni wetu shetani kuwanyang'anya kila wakati. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Baba na Mwana na Mtakatifu. Mungu ishiye milele, siku ya leo tunaweka agano jipya na wewe Mungu, ahadi ya kwamba wana wa Israeli ambao wako katika jiji la Nairobi, ambao wanafanyia kazi, ambao talanta zao zimepotea, ninakataa mwovu shetani na mipango yake ya kuwanyima talanta na vipaji vyao. Semeni haleluya. Mapepo na matanga yanayofunga watu wako wakabarikiwe. Wengine wamepita na makanisa hawajui talanta zao, shetani amewanyang'anya. Nakataa mwovu shetani, na ndiyo tunafunga mkono wa ukoo, mkono wa rafiki wachafu kwa jina la Yesu, laana zote zinaondolewa. Mipango ya mwovu shetani inayokuja na kutuzingira na kutukumbuka na kuzuia wakati mchana usiku, watu wako wako imepotea, na kataa mwovu shetani na jamaa zake na mipango yake kwa jina la Yesu inaondolewa.
Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Baba mfalme wa mbinguni, tazama ni mapenzi yako Baba, umetufundisha na umetutoa katika hali tulikuwa tunaishi katika utumwa. Baba, asante mtumishi wako Baba ametufundisha. Mwana wa Mungu amenipa maombi haya, naomba nikiwa chini yake. Baba, wacha awe ni yeye mwenye maombi. Shetani anayekuja kinyume na kuanza kupambana na watu wako, nami namkemea kwa jina la Yesu apate kuondolewa. Ambayo anataka kanisa lako liweze kutengana, aweke vikundi kwa makanisa, nami namlaani apate kuondolewa. Kwa jina la Yesu anatunyima baraka, anataka kutia imani ya laana, na mlaani apate kuondolewa. Kufanya hatuwezi peana zawadi, tunapeana Baba kile ambacho hazipati, shetani anatunyima kupeana kwa jina la Yesu apate kuondolewa. Asante mtumishi wako Baba ametufundisha. Baba amebaki hana kitu ingine. Naomba Baba umujaze, naomba umpe uzima, naomba Baba umrudie. Mipango inayokuja kinyume ipate kushindwa. Naomba nikiwa chini ya utukufu wa Israeli, nisiyoomba katika roho tuombee kwa uwezo wa Yesu mkombozi wetu.
Nakataa ajali za barabarani na mabaya yote kwa jina la Yesu yaweze kushindwa. Baba, ufungue milango ya kazi, ufungue milango vile wataweza kubarikiwa zaidi wakati wakuja kukutana tena kwa mwezi ambao wewe mwenyewe unajua tarehe, watu wako wabarikiwe. Baba, kainue kanisa la Nairobi lianze upya, wewe ukawahesabu wale watu wako Baba, wala si wetu, si wetu, lakini Baba nasimama kwa imani ya kwamba utasimamisha kanisa mpya Nairobi ambalo litafanya kazi yako. Naomba nikiamini ya kwamba utabariki kila mmoja, pesa zao zibariki, mishahara yao ibariki, kazi zao zibariki, na vyote watakuza talanta mpya ambazo wanapokea siku ya leo na kuendelea kupokea, utakuwa Mungu wao. Mwovu shetani anaiba talanta zao na kutangaza kuondolewa. Kila mmoja upako wake siku ya leo, watoto kwa wazee, kwa wamama wabarikiwe kwa jina la Yesu Kristo mkombozi wetu. Neema ya Bwana Yesu Kristo iwe milele na milele. Mfike nyumbani kwa salama na mbarikiwe.